Ya Rasulullah, huyo uliyemtaja hakuna tunalolijua la shari, ni mtu wa kheri. Anampa udhuru. Kama kuna jambo limemzuia basi lipo, lakini sio mtu wa hizo sifa ulizopewa na huyu bwana. Tadhubu an akhik. Hivi ndivyo Waislamu wanavyokaa katika vibaraza, Waislamu wanavyosikia habari za ndugu zao, wanasemwa na wao hawapo, wanavyowatetea ndugu zao, sio kuongeza petroli katika moto. Ala, mimi pia yule bwana alinitenda hivyo hivyo, kumbe hatuko peke yetu eh? Mimi pia namfahamu vizuri yule bwana, mimi pia namfahamu kama ulivyomfahamu wewe na zaidi. Unaongeza, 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 unasema yalokuwepo na yasokuwepo. Mujtama unaishi kwa kuchukiana, mujtama unaishi kwa kuonana wabaya, mujtama unaishi kwa kufungiana midomo na kutizamana vibaya vibaya, wakati tumeambiwa kunu ibadallahi ikhwanan, kunu ibadallah, kuweni waja wa Allah, msiwe waja wa shahawat wala khusumat wala dirham wala dananir. Kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu. Uislamu ndio unaowakusanya. Mwalimu, madhara, kutakuwa na madhara gani? In athimu au an yathamu wa nujar, ikiwa wao watapata dhambi za kutusengenya sisi tukalipwa thawabu. Yani waache wapate madhambi, sisi tutajinyukulia thawabu zetu tunaondoka. Waache. Anaweza ataka mpana dalili. Naam, alaikum anfusakum, alaikum anfusakum, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, na vitu kama hivi. Suleiman alipomwambia mwalimu wake wakipata dhambi ni zao na sisi tutapata thawabu, sisi ndo tutakuwa tumeshinda, akasema subhanallah, subhanallah, kama nataajab. Unasema maneno haya, uko tayari ndugu yako apate dhambi, sisi tupate thawabu kwa kupitia wao? Subhanallah. Bal naslam wa yaslamuna. Liandike hili neno, lihifadhi vizuri, ulifanye ndo slogan ya maisha yako. Bal naslam wa yaslamuna khairun min an nujar wa yathamun. Bal naslam, bali tusalimike sisi, wayaslamuna, na wasalimike wao, khairun, hilo ni bora, min an nujar, kuliko sisi tupate thawabu, wayathamuna, lakini wao wapate dhambi. Yaslam wa yaslam akhu khairun min an yujar wa yathama akhu. Muislamu ni yule ambaye akisalimika yeye na ndugu yake ni bora kuliko kumwacha ndugu yake katika wailati dhunub. Hilo ni bora kuliko wao wapate dhambi sisi tupate thawabu. Kwa nini tusiwe hivi katika maisha yetu, udugu wetu, umoja wetu, Uislamu wetu ukawa unapendeleana kama hivi? Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam